Karibuni wandugu wapenzi, karibuni wandugu watizamaji. Ni mimi wako Jibril nikiwa hapa katika studio zetu siku ya leo kutoka katika channel yetu Gabriel TV1 eza GTV1. Vile vile ningependa ujumuike nami kwa pamoja tuzidi kuchangia neno siku ya leo, ndugu wapenzi. Wandugu wapenzi, siku ambazo zilipita tuligusia mada mingi mingi, tuligusia kuhusu zambi ambazo zilipita katika Agano la Kale, kuhusu Sodoma na Gomora gisi zilichomwa vile vile, na vile vile tuliona machafuko ambayo ilipitikana Sodoma na Gomora kuhusu mapenzi ya jinsia moja. Vile vile katika karne ya 21 ile mambo tena inaendelea kujikita tena zaidi sana, na hivyo hivyo hiyo mapenzi vile vile ya jinsia moja inajikita sana kabisa katika walimwengu wa leo. Na vile vile utakuta wao anasema wako wapenzi wa jinsia moja vile vile na ni walokole, sasa ni Wakristo ndani ya makanisa ambao tuligusia katika somo ambao ilipita. Wandugu wapenzi, kwa sasa dunia inapasha kujifunza, watu wanapasha kujifunza na kuepukana na mambo mingi na mambo mingi sana hayo, wandugu wapenzi. Na hivyo hivyo enda ukingoni ya mwaka mpya 2019 inaendelea kumalizika, tuko mwezi wa Desemba hii. Na vile vile kulipitikana masikukuu mingi mingi, kulipitikana sikukuu ya Christmas tuseme eza Noel ilipitikana. Makanisa wa Kristo walisherekea hiyo siku ya Christmas. Unajua ndugu wapenzi, Christmas imeshazungumzwa, watu wengi wameshazungumza kuhusu Christmas, wengi sana wameshazungumza kuhusu Christmas, lakini unakuta watu kusikia hawasikii, watu kusikia hawasikii vile vile. Na hivyo vile katika ulimwengu binadamu, sasa watu kwa sasa hawafahamu chimbuko ya Christmas ni kitu gani. Nani alianzisha Christmas? Nani alianzisha sapin? Hawafahamu, ila wanajua kwamba Christmas ni siku ya Yesu, sasa ni siku ya Kristo, ya Kristo kuzaliwa vile vile. Wengi wanachukulia hiyo mafundisho gisi walifunzwa katika kufatana na imani yao. Kuna watu wengi kabisa wanajua tarehe 25 Desemba, tarehe 24 kuamkia 25 Desemba ni siku ya Kristo kuzaliwa vile vile, lakini unakutana haiendani kabisa, kwa sababu tukisoma hata katika vitabu maandiko matakatifu, vitabu vya Biblia, tukisoma hata katika Korani vile vile, hata katika vitabu vya sheria tunasoma Talmudi, tunasoma vile vile Tora, vile vile tunaona hiyo mambo haiko ndani kabisa. Tarehe ya Kristo kuzaliwa haipo ndani kabisa, haipo ndani. Sasa hizi tarehe zilitoka wapi? Sasa hizi tarehe za Christmas, hizo za Noeli zilitoka wapi? Watu wanashindwa kuelewa vile vile, lakini ukifata undani kabisa utajua hii tarehe inamaanisha hivi, hii tarehe haiko tarehe ya Kristo kuzaliwa vile vile. Na hivyo vile tukisoma katika Biblia vile vile, hatuoni katika maandiko matakatifu Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba ni lazima ulimwengu ikuwe na sherekea siku ya kuzaliwa ya Yesu Kristo. Ndani ya Biblia iko haiandikwi kabisa. Utatizama maandiko yote kwanza mwanzo mpaka Ufunuo vile vile, hautaona kabisa andiko inasema kwamba Mungu anasema ulimwengu aiza makanisa mko mnasherehekea siku za Yesu Kristo kuzaliwa. Haipo hivyo hivyo. Na njoo hivyo wandugu wapenzi, siku hapa sitazungumzia hiyo mambo zaidi kuhusu Christmas. Labda wakati nyingine Mungu akitusaidia, akituwezesha, tutazungumzia hiyo zaidi, tutazungumzia zaidi sana. Lakini kiukweli ya kwamba hakuna kabisa maandiko inasema leo aiza hii tarehe ya Desemba ndio siku ya Kristo kuzaliwa nini. Hapana, haiko vile. Ba za Noeli ni mambo kama vile ni matamaduni tu, tamaduni za watu wa Europa ambao vile vile wakaipeleka huko bara la Afrika vile vile ikadumu ulimwengu nzima.
Na vile vile wandugu wapenzi, tujua kwamba Warumi walitoka enzi za kale. Warumi ndio walikuwa wanamiliki ulimwengu kabisa kupita mambo ya kisiasa, mambo vile vile ya kiimani ya makanisa. Warumi walikuwa wanamiliki ulimwengu wakati ile mpaka kwa sasa. Vitu vingi ambao ulimwengu inatembeza kwa sasa ni sheria kutoka kwa Warumi, kutoka kwa Waroma huko. Masherehe mingi sana ambayo iko napitikana hapa chini ya jua, ikwe Krismasi, ikwe tarehe ya mwaka mpya yaani hiyo yote, ikwe tarehe ya Pentekoste, ikwe sikukuu za Pentekoste, sikukuu za nini, sikukuu za nini, ni vitu ambao Warumi waliandaa. Na hizo tarehe zote hizo ni tarehe ambao zinahusu mamiungu zao, zinahusu mamiungu zao vile vile. Ni tarehe ambazo zinahusu mamiungu zao, miungu za Warumi. Ndio watu wako wanasherekea kwa sasa, na ndio maana watu wengi wako matatizo, na hiyo matatizo iko katika kitabu cha Hosea. Hosea 4:6. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu ukikuwa na maarifa wewe hautajiingiza ku vitu vyote kama hivyo vitu vya Warumi, kusherekea miungu, kusherekea miungu, hapana. Hautasherekea miungu za Warumi. Sikukuu zote, ni sikukuu fulani, sikukuu fulani, sikukuu fulani, ni masikukuu za miungu ya Warumi, miungu za Warumi, kwa sababu Warumi ndio walipanga kila kitu, wao ndio walikuwa wanamiliki ulimwengu toka enzi za kale, toka agano la kale, hao ndio walikuwa wanamiliki ulimwengu walikuwa wanamiliki, na kwa sasa wao wanamiliki ulimwengu, na vyote ambao sisi tunasherekea, vyote ambao watu wanakubali kwa kusherekea kwa sasa ni vitu ambao vinapangwa na Warumi na sio Mungu, hapana. Kwa sababu Mungu akisema msherekee, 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 hapana. Ila siku yote ni siku Mungu anapasha kuabudiwa. Mungu unapasha kumwomba Mungu, unapasha kumwabudu Mungu siku yoyote ile tu. Unaona, siku yoyote ile tu. Na hivyo hivyo utakuta wachungaji wengi katika makanisa wanajua hiyo mambo yote vizuri sana, lakini ni siri yao, hawezi kuambia. Ni siri yao, kwa sababu kuna wachungaji wengine wakorofi, wachungaji wengine wakorofi wanatajirika kumigongo ya waamini, kwa sababu akiambia mwamini hivi, nafikiri mwamini atajifunza mambo mingi na vile vile kutoa misaada, kutoa sadaka nini. Na wakati wa masikukuu njo wakati vikapo na vikapo na vikapo wa vinajaa matoleo za pesa, zinajaa matoleo, vikapo na vikapo. Hata watenge vikapo 10 hapo, wanajua vyote vitajaa tu kutokana na neno ambayo yeye anasema. Ni kwa sababu yeye ameshamiliki watu vile vile, kumbi yote ni ambayo atasema watu watakubali. Wengi wanajua siri hizo, lakini ni vigumu kuambia waamini. Tunafika ukingoni mwa mwaka hii, mwaka wa 2019, tunangoja mwaka wa 2020 vile vile. Na hivyo hivyo, wandugu wapenzi, tutaenda kugusia jambo la muhimu sana. Basi ningependa utege sikio, basi ujumuike nami kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho, uzidi vile vile kukuwa na sisi kwa pamoja siku ya leo. Wandugu wapenzi, jinsi nilisema hapo awali ya kwamba unajua kwamba Waroma vile vile hao ndio walikuwa wanamiliki dunia hizo enzi za kale, na mpaka kwa sasa mambo yao yote ambao wao walitia na njo ulimwengu inafata kwa sasa vile vile. Na hivyo hivyo kutokana na miaka zetu vile vile kuhesabia kalenda yetu, calendrier Gregorien, vile vile kutokana na kalenda yetu wa Roma walitupatia. Ndio maana tuko tunaenda tunaheshimisha hiyo mambo ya masikukuu vile vile. Sisi tunawaza ni sikukuu kweli za kusherekea swate sikukuu za makanisa vile vile za sikukuu za kiimani za Mwenyezi Mungu vile vile, kumbi haiko hivyo. Na vile vile kuna sikukuu zingine za wapagani, Kuna siku zingine za Wakristo vile vile, na hivyo hivyo yote, hakuna sikukuu ya Wakristo, hakuna sikukuu ya wapagani. Sikukuu yote ni moja ambayo ilitiliwa na Waroma vile vile. Waroma ndio walitia sikukuu zote hizo, ni kwa sababu sisi tuko tunaheshimisha ile miungu yao, sherehe za miungu yao vile vile. Tuangalie hapa tarehe mosi ya mwezi wa kwanza, eza 1st January. Leo tutaenda kuzungumzia 1st January, ndio tutaenda kuzungumzia siku ya leo, mwaka mpya ambao iko tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, eza 1st January, le 1er janvier vile vile ukipenda. Ni mada ambayo tutaenda kugusia siku ya leo. Kweli le 1er janvier eza 1st January, ile hiyo tarehe 1 mwezi wa kwanza, kweli hiyo ni sikukuu halali ya mtu kusherekea, haiko sikukuu halali ya mtu kusherekea. Hiyo ndio swala ambayo tutaenda kugusia siku ya leo, wa ndugu wapenzi. Ningependa ujumuike na mimi kwa pamoja tuzidi kuchangia mada hii siku ya leo. Wandugu wapenzi, unaona hiyo 1st January ndio tutaenda kugusia siku ya leo. Tutaangalia chimbukizo vile vile ya hiyo sikukuu ya Bonne Annee, eza sikukuu ya tarehe 1, eza tarehe 31 kuamkia tarehe 1. Ni sikukuu ilikuja namna gani na watu huwa wanasherehekea? Ni sikukuu halali kutokana na kalenda yetu ambayo tuko nayo ya Gregorien ambao tutaenda kugusia siku ya leo, ndugu wapenzi. Tujue kwamba ndugu wapenzi, fete zote eza sherehe zote ambao watu wako wanasherekea kwa sasa haziko sherehe za halali, ni sherehe za kusherekea miungu za Warumi, kusherekea miungu za Warumi. Na kungambo ingine watu wanaweza kuwa na sheria kutokana na kalenda yetu ambayo tuko nayo, kalenda ambayo tunaendelea kwa sababu tunatumikisha kalenda ya Gregorien, na vile vile wengine wanatumikisha vile vile kalenda ya Julia. Unaona, kama vile tunasema tuone kama vile kwa Wayahudi huko nao hawasherekei mwaka mpya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, eza 1st January wa Israeli washerekee vile. Unaona? Na hivyo hivyo tukienda huko Uchina, Wachina nao hawasherekei 1st January, no wanasherekea tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Nafikiri ni tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Unakuta pale kalenda zinaenda zinachana chana, mambo ende inachana chana. Wa China wanasherekea tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Kuna miungu yao fulani ambao wanasherekea kwa kuipatia heshima. Gisi hiyo miungu ya Warumi waliletea watu waanze kusherekea hiyo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, kusherekea hiyo miungu yao. Najua kwamba itakuchanganya kuelewa, lakini utenda unaelewa polepole tu. Ni kuambia kwamba ndugu mtizamaji, tarehe hiyo ilikuja namna gani? Katika enza zamani huko, enza Warumi, enza zamani walikuwa wale walikuwa wanamiliki ulimwengu. Katika somo langu ambalo linapita niligusia hizo planete sayari ambazo ziko huko hewani, ziko angani, hizo unaweza sema ziko mwespace, ambao na shirika la anga duniani NASA inatoneshaka maplanete fulani fulani mpaka leo zengine wangekiwa wanaenda wanafumbua fumbua vile vile, na wakifumbua planete vile vile na wanaipanga jina. Ukifata chimbukizo ile jina utaenda kugundua, hii ni jina ya kitu fulani, hii ni jina ya miungu fulani, hii ni jina ya miungu fulani. Unaona, ndio hivyo. Kuna maplanete Mercure, maplanete Mars, Jupiter, Venus na kadhalika. Hiyo yote ni majina, ni jina za mamiungu za Warumi. Walipana hiyo heshima kwa walipanga hizo sayari, wakazipanga hizo jina ya miungu zao, kwa sababu hizo jina za miungu zao isipotee, zibaki hapo hapo kwa kuzipatia heshima, kwa kuzipa heshima. Sasa leo, ndugu wapenzi, tutaenda kugusia jambo la muhimu sana ambayo inajikita katika miungu za Warumi ambayo inaitwa Janus. Tutaenda kugusia Janus.
Tutaenda kuona Janus ni nani. Janus ni nani? Ndio tutaenda kukusia siku ya leo, ndugu wapenzi. Huyo Janus ni nani? Janus katika enzi za zamani, katika Agano la Kale, Janus alikuwa ni miungu ya Warumi katika enzi hizo. Alikuwa ni miungu wa Warumi katika enzi hizo. Janus alikuwa na vichwa viwili. Muangalie kwenye screen yetu hapo mtaona. Janus alikuwa na vichwa viwili. Kichwa kimoja kilikuwa na maana yake na kichwa kingine kilikuwa na maana yake. Janus alikuwa anajua future na passé ya mtu. Alikuwa anajua mambo itakayokuja na mambo ambayo ilipita. Ukienda kwa hiyo miungu inakwambia wakati fulani una mambo fulani ambayo iko inakuja huko mbele, anakwambia kila kitu na utaona. Atakwambia mambo ambayo ilipitikana katika siku za nyuma huko, eza katika siku za usoni huko anakwambia. Yaani ni miungu ilikuwa najua passé na présent ya mtu vile vile. Kwa kuipatia sasa heshima hiyo miungu yao, kwa kuipa heshima, wakatoa hiyo Janus hiyo wakaipanga inakuwa January. Najua itakuwa vigumu wewe kuelewa, lakini utaenda unaelewa polepole tu. Wakatoa hiyo Janus wakaipanga January na wakatia tarehe ya kuisherekea hiyo miungu yao. Wakatia tarehe ya kuisherekea hiyo miungu yao. Na tarehe ya kusherekea huyo Janus ni tarehe 1, eza tarehe mosi, 1st January. Kila 1st January ya kila mwaka njo sherehe ya hiyo miungu yao. Njo sherehe ya hiyo miungu yao. 1st January ni sherehe ya huyo Janus. Ni sherehe ya huyo Janus kusherekea. Wanatoa Janus wanapanga January. Unaona wandugu wapenzi, tukifatana na January, tukifata kalenda ya zamani ya Warumi, January haikukuwa mwezi wa kwanza wa mwaka. Hapana. Katika kalenda ya zamani ya Warumi, mwezi wa tatu eza March njo ilikuwa mwezi wa kwanza, njo ilikuwa mwezi wa kwanza kutokana na kalenda za Warumi. Na katika mwaka wa 46 mfalme wa Warumi alikuwa anaitiwa JULE CESAR. Yeye sasa alikia kuidhinisha sasa ya kwamba Januari ikuwe mwezi wa kwanza wa mwaka. Ikuwe mwezi wa kwanza wa mwaka. Na wakapanga 1st January njo itakuwa na sherekewa mwaka mpya. Ilikuwa itakuwa inasherekewa mwaka mpya. Ni kutokana na nini? Ni kutokana na huyu miungu yao huyu Janus. Na njo hapo hapo katika mwaka huo huo njo walipita wanageuza, wakatoa Janus wakaweka January. Kwa sababu sherehe, kwa sababu watu eza ulimwengu uko inasherekea sherehe za huyu miungu yao Janus. Watu walikuwa wako wanasherekea Janus hiyo tarehe ambao wao waligeuza. Njo kwa kutokana na heshima hiyo jina ya Janus isipotee, wakachukua hiyo Janus wakaigeuza ikakuwa January, na sherehe ambao walipatia Janus kwa kumkumbuka, kwa kumsherekea, itakuwa 1st January. Eze itakuwa tarehe mosi ya mwezi wa kwanza. Sasa hiyo mwezi wa kwanza sasa tarehe mosi eza 1st January, sasa hiyo ni sherehe eza ni sikukuu ya huyu miungu ya Warumi. Ni sikukuu ya huyu miungu wa Warumi kumsherekea Janus ambao alikuwa na vichwa viwili, kichwa kimoja mbele, ingine kichwa nyuma. Yeye alikuwa anajua mambo itakayokuja na mambo ambayo ilipita.
Na hapo hapo na watu wengi sasa, sijui kama njo wanaita sijui kama wanaita wa astrologue. Au sasa au astrologue wakikutizama katika kiganja chako cha mkono, kiganja cha mkono akikutizama, anajua maisha yako ambayo itakaokuja na maisha yako wewe iliyopita. Anajua. Unaona? Ni nguvu za nini? Ni nguvu za huyu miungu ya Warumi, huyu Janus. Ni nguvu za huyu Janus. Njoo hiyo. Sasa kutokana na kalenda yetu ambayo tunatumikisha, kalenda za Warumi, kalenda ya Gregoria, kalenda, kutokana na kalenda yetu ambayo tuko nayo, calendrier Gregorien, kutokana na kalenda tuko nayo tunasherekea sasa hiyo mwaka mpya. Na hiyo mwaka mpya sasa iligeuzwa na huyu empereur wa Warumi, jua nini, mfalme wa Warumi, jua nini, iligeuzwa kutokana na huyo miungu Janus. Lakini kwa kutokana na kalenda ya zamani ya Warumi kabisa, mwezi wa kwanza eza January haikukuwa mwezi wa kwanza wa mwaka, ambayo ilikuwa mwezi wa kwanza wa mwaka ilikuwa March, eza mwezi wa tatu, ndio ilikuwa mwezi wa kwanza wa mwaka, ikageuziwa na huyu empereur wa Warumi, akaigeuza kutokana na huyu miungu yao watu wa, yani hiyo mwezi iendane na sherehe ya kusherekea huyo miungu yao huyo Janus. Yani anniversaire ya huyo Janus ni hiyo first January. Na ndio maana huyo empereur akageuza kwa kupatia hiyo miungu yao heshima, honor, wakaipatia sasa hiyo tariki ya anniversaire yake ambao ni 1st January. Wakatangaza hiyo 1st January ndio itakuwa sherehe ya kusherekea novela, za kusherekea mwaka mpya, kusherekea mwaka mpya ambao inaendana na anniversaire ya Janus. Njo hivyo Wakristo wapenzi, mambo ni mingi. Hiyo njo mambo ambao Warumi walikuja wanatuletea. Kisha mimi nasema hivi, nasema hapa mbele ya kamera, kisha wengine watakataa. Wengine watasema, Jibril unasema uongo, haiko vile, si tunasherekea mwaka mpya tu. Ndio, ni kweli tunasherekea mwaka mpya, sikatai, ni kutokana na kalenda tuko nayo. Na mimi nimesha kuambia sasa, kalenda iligeuzwa jua nini? Iligeuzwa na huyo empereur wa Warumi. Je, ni kutokana na nini? Nishawaambia ni kutokana na huyo na anniversaire ya huyo na huyo miungu yao Janus. Basi unaona, kwa sababu anniversaire ya Janus ni 1st January kwa kuisherekea. Sikatai, tunasherekea mwaka mpya kutokana na kalenda yetu ambayo tuko na ambayo tulibebewa na Warumi, wakatupandikiza, wakapandikiza, wakaoblige mataifa ya Ulaya, Marekani, Afrika na kadhalika kwa kusherekea vile. Unaona? Lakini kwa kufuatana kiundani kabisa, watu huwa wanasherekea anniversaire, wanasherekea sherehe ya Janus ambao aligeuza Janus wakaipanga January. Hiyo njo ukweli ambao ikwemo. Hiyo njo ukweli ambao tukwemo. Tatizo ambao si tuko nao, najua nishaka visema muda wa siku nyingi kabisa. Tatizo ambao tuko nayo ni ubishi na vile vile kutokusoma vitabu. Na ndio maana Hosea anasema watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ndio maana unakuta kanisa zingine, imani za kanisa zingine huwa haisherekei Christmas, huwa haisherekei hiyo mwaka mpya, kwa sababu wanajua ukweli, wanajua mwaka mpya ni sherehe ya kitu fulani. Unaona pale ni sherehe ya kitu fulani. Na ndio hivyo wandugu wapenzi, na ndio hivyo wandugu wapenzi, ni mada ambayo ya muhimu sana. Nipenda tu nigusie hiyo tu kutokana na huyo Janus. Najua katika video zangu za hapo siku za nyuma niligusia tu kidogo tu. Tujua kwamba siku zote ambazo tunasherekea Unasikia sherehe fulani, sherehe fulani, sherehe fulani. Ukifata kiundani kabisa, watu huwa washerekee sherehe za Kikristo, lakini watu huwa wanasherekea sherehe za miungu za Warumi. Wao wanasherekea miungu za Warumi, sherehe zilipangwa. Unaona? Wao wanasherekea sherehe za miungu ya Warumi. Watumishi wengine wanajua hivyo, lakini ni vigumu kuviongelea. Ndio hivyo wandugu wapenzi, nilipenda kugusia katika mada ya siku ya leo kwa kujulisha kwamba kutokana na sherehe ambazo zinakuja ya mwaka mpya, wengine watasema sasa na wewe kwa nini ya eske wewe kwa kiu unasherehekea nini na nini? Kwa nini sasa tuache kusherehekea kwa juu unasema vile? Nafikiri watu wengi watapiga vita kwa kusema hivyo. Najua itakuwa vigumu kwa wao kuelewa kwa sasa, lakini utendao unaelewa polepole, utendao unaelewa polepole ukijikita ndani kabisa. Na ndio maana tuko tunaangamizwa kwa kukosa maarifa hivyo hivyo.
Wale ambao kwa uaminifu na kweli huhifadhi ukweli huo huo, mila na mafundisho ambao Kristu aliwasilisha kwa mitume wake, ambaye naye aliwapitishia kanisa la Agano Jipya. Tusome katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wake wa 18 hadi 20. Wakristo wa kweli hawasherekei mwaka mpya na hawataki kuiga wale ambao wanachukua tabia hii kwa gharama zote. Walakini idadi kubwa ya Wakristo wa kitamaduni hawaoni chochote kibaya kwa kutazama mwaka mpya. Hawaoni wapi shida iko na hata hawatilii maanani. Vipi kuhusu wewe ndugu mpendwa?
Ndio hivyo wandugu wapenzi, ndio hivyo wandugu wapenzi. Unaona mwaka mpya inasherekewa na mataifa yote ulimwenguni. Mwaka mpya inasherekewa na mataifa yote ulimwenguni. Lakini tofauti sasa, tofauti yenye kuwa pale ni kalenda ambayo tuko nayo. Kuko kalenda ya Julia na vile vile kalenda ya Gregorien vile vile. Na njo utofauti yenye kuwa pale kabisa. Sisi kwanza bara la Europa, Afrika, Marekani nafikiri na Australia kule, wao wanasherehekea vile vile calendrier Gregorien. Na vile vile zile nchi zingine za Asia kule wao wanasherehekea kalenda ya Julia vile vile. Unaona, nchi zote zinasherehekea mwaka mpya, lakini utofauti yenye kuwa pale ni kalenda, mwezi, tarehe vile vile njo utofauti yenye kuwa pale. Na wale ambao wenye wako wanasherehekea kalenda zao kule, wanasherehekea kalenda ya mamiungu zao nao kule ambao zenye wao walipewa. Jinsi tulipewa kusherehekea huyu miungu Janus vile vile. Tukiangalia hata katika kalenda ya zamani ya Warumi, unajua kwamba Warumi walikuwa wako na kalenda mbili. Kuna kalenda ya zamani ambayo hawakutumikisha, walikuwa wanaitumikisha zamani sana. Kwanza 45 kuteremusha, wao walikuwa na kalenda yao. Na wakati ilifika 46, kalenda sasa pale ikageuzwa. Yule mfalme wa Warumi ule JULE CESAR vile vile akapita na geuza kalenda na kusema kwamba January, 1st January, aisa January ikuwe mwezi wa kwanza wa mwaka na watu wanastahili kusherehekea vile vile na kuendana na anniversaire ya huyo miungu yao Janus vile vile. Hivyo hivyo katika kalenda ya Warumi ya zamani, Septemba ilikuwa ni mwezi wa 7, Oktoba ilikuwa ni mwezi wa 8 na Machi mwezi wa kwanza wa mwaka. Yaani Machi ilikuwa mwezi wa kwanza wa mwaka. Yaani Machi ilikuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kutokana na kalenda ya zamani ya Warumi. Na hiyo March ilikuwa inaendana na siku ya huyu miungu yao Martius. Martius ni jina ya miungu ya wavita ya Warumi ya enza kale huko. Unaona? Na hivyo hivyo hiyo January
January ni jina linatoka katika miungu ya Warumi Janus. Unaona?
Njo ile mambo yote iligeuzwa geuzwa, lakini wewe usipofuatilia vitu utaviona vitu vyote ni kawaida tu. Tunasherekea vitu ambavyo tujui.
Wandugu wapenzi, tunaenda ukingoni mwa mwaka 2019.
Tunasherekea
Vile vile ningependa wandugu wapenzi mzidi kufuatilia vipindi vyetu kama vile kawaida yake. Kama hujajiunga nasi basi tunakutakia ujiunge, ujiabone, usubscribe video zetu vile vile. Na vile vile ushare kwa wengine, itakuwa jambo la muhimu. Na hivyo hivyo usisahaulike comment yako vile vile katika channel yetu Gabriel TV1. Basi ubarikiwe popote pale ulipo. Ni mimi Jibril ambao niko hapa katika studio yetu siku ya leo. Basi siku nyingine, halamziki.